Aliyekuwa mmoja wa watangazaji kati ya wale watangazaji wanne waliomfanyia interview Dogo Paten, na hii interview kwenda viral sana, na baada ya Watanzania wengi kuripoti kwamba interview hiyo haikuwa nzuri kwa upande wa Dogo Paten kwa sababu ilionekana kama kuna kukandamizwa fulani hivi. So mtangazaji mmojawapo anaitwa Perfect Crispini, of course ametoa taarifa kwa umma kuomba radhi kwa Dogo Paten, kuomba radhi kwa Watanzania ambao walihisi kukosewa na interview hiyo, lakini pia ameomba radhi kwa bodi ya ithibati Tanzania. So kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ebana, Perfect of course ametumia ukurasa wake kuomba radhi, na nikimnukuu anasema, taarifa kwa umma, kumradhi. Ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo nilioonyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Paten siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 2025 katika kipindi cha radio cha Gen Talk ambako mimi ni mmoja wa presenter wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si hadhi, sio cha kitaaluma na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao mliotegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji, na ya kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kwa kukiri kuwa nimekosea na alikuwa kusudio langu, lakini pili kumwomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Paten kwa tabia niliyoionyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hili sikudhamiria na ni la kibinadamu, na ninawaahidi kuwa nitarekebishika. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Paten, walezi wangu kitaaluma, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi, na naahidi kufuata maagizo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika suala hili, na ninajitahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mlioyasema ninayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tulioujenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Hii ni video baada ya kufunga show na kwenda kumweka sawa. Hii ni kuwaonesha love na kumuelewesha situation nzima. Ndimi mtiifu Perfect Crispin. Akamtagi Dogo Paten, akawatagi BASATA Tanzania, akawatagi TCRA Tanzania, lakini pia akawatagi Wizara ya Sanaa Tanzania, akamtagi Mwana FA, akamtagi Profesa Kabudi, lakini pia akatagi kituo cha radio ambacho Perfect anafanya kazi cha Mjini FM. Komenti yako ni ipi baada ya Crispin kuomba msamaha kwa Dogo Paten kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufika situation ya watangazaji wote wa kipindi cha Gen Talk kuitwa na bodi ya ithibati Tanzania na kufungiwa kutokufanya kazi na kujihusisha na masuala ya kihabari mpaka pale watakapokamilisha matakwa ya serikali? Niachie chini hapo chini kwenye comment section. Bara hii hapa ni MONI TV Online kama kawaida. Naitwa Mvuvu wa Burudani, Moni himself, Mr. Code 133. Asante kwa wewe ambao umeshakwisha subscribe my YouTube channel, lakini kwa wewe ambao hujafanya hivyo, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe ume turn on notification na uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mtazimwaga hapa. Yo, I'm out, eh.